Mungu anayajibu maombi yako, anawatuma watu watakaokusaidia ufikie kile kitu ambacho ulitamani kufikia, upate kile kitu ambacho ulitamani kupata. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wote mnaonisikiliza, majina yangu naitwa PASTOR CLINUS PONSIAN wa kanisa la House of Glory International Church lililoko Dodoma mjini, Miganga West, karibu na SGR, liko chini ya Bishop Revin Mwambapa. Na siku ya leo nimekuletea neno kwa ufupi, yamkini likakufungua, likakuimarisha na likakujenga kiroho, ukajua kwamba kumbe kitu hiki ndio kinachoweza kuzuia mimi nisisonge mbele. Kwa neno langu la leo ni kwamba kuna watu wanatumwa kwenye maisha yako ili waweze kukusaidia uyafikie yale malengo ambayo huwa unatamani kuyafikia. Na yamkini ulikwisha kumwomba Mungu sana, na yamkini ukatambua kwamba Mungu huwa ajibu maombi yako. Kumbe hapana, Mungu anayajibu maombi yako, anawatuma watu watakao kusaidia ufikie kile kitu ambacho ulitamani kufikia, upate kile kitu ambacho ulitamani kupata. Lakini shetani anakuja kwa mbinu zake anazozijua ili kuwazuia wale watu waliotumwa kwenye maisha yako wasilete baraka ambazo ulitakiwa kuzipata. Na yamkini kuna hatua ulitamani kufikia, Mungu amekwisha kuagiza watu, maana hapa duniani watu ndio watatumika kukusaidia, lakini wale watu wametumwa na Mungu mwenyewe. Tukimwomba Mungu tukasema Mungu ametenda, Mungu anatenda kupitia wale watu ambao wamekwisha kuwaweka duniani. Anamtuma mtu aende akamsaidia mtu mwingine, lakini shetani anazuia watu wale waliotumwa kwenye maisha yako wasiweze kukufikia. Na yamkini ni kazi ulikuwa unahitaji, Mungu amekwisha kumuita mtu, ameshamchagua apate kuja kukusaidia, lakini shetani kutokana na mbinu zake anazuia watu. Hebu tusome Wathesalonike wa kwanza 2:18. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema Wathesalonike wa kwanza 2:18, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Na shetani akatuzuia. Kwa zipo mbinu shetani anazitumia ili kuzuia usizione baraka zako. Kuna mbinu shetani anazitumia ili kuzuia usione ile kazi unayohitaji. Kuna mbinu shetani anayoitumia ili kuzuia biashara yako isisonge mbele. Umeanzisha biashara, Mungu anaokuletea wateja, lakini shetani anazuia wateja wasifikie. Umeanzisha huduma, shetani anazuia hiyo huduma yako isiwe na watu. Umepata kazi nzuri, kuna watu waliinuka labda upandishwe cheo, shetani anawazuia ili mradi wewe ubaki pale pale. Mpendwa, shetani hana nia nzuri na wewe. Wakati Mungu anakuinulia watu na shetani anapanda vibaraka vyake ili kuweza kuzuia wewe usifikie yale malengo. Leo tunataka tuende mbele za Mungu ili chochote kile ambacho kinazuiwa na shetani, ili wale watu wanaotumwa na shetani kuzuia baraka zetu wakungutwe kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Zile baraka zilizoshikiliwa na shetani zipate kuachiliwa kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Wale watu wanaotumwa na shetani kuzuia mafanikio yetu, kuzuia biashara yetu, kuzuia kazi zetu, tuwakungute kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Tuwakungute kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Ingia kwenye maombi, ombea wale watu wanaozuiwa na shetani wapate kuachiliwa kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Zile baraka zinazoshikiliwa zipate kuachiliwa kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Bomoa mipango yote ya adui, bomoa mipango yote ya kipepo inayopangwa na adui. Usifikie malengo, usifanikiwe. Nami nakuombea damu ya Yesu Kristo ikufunike, ikawe pamoja na wewe. Watu wanaotumwa kwenye maisha yako wasizuiwe na shetani kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, azidi kuinua, azidi kufanikisha. Sante Bwana Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, Mungu unaishi, Mungu unayetenda. Nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja anayenisikiliza mahali kokote aliko. Damu ya Yesu Kristo ikawe pamoja naye, damu ya Yesu Kristo imfunike, uwepo wa Yesu Kristo ikamfunike kwa kila mmoja. Damu ya Yesu Kristo imfunike kila mmoja mahali kokote pale aliko. Neema na baraka zikaonekane katika maisha yetu. Asante mfalme wa amani, asante Mungu unayeishi, asante Mungu unayetenda. Sifa na utukufu nakupa wewe Mungu wa majeshi, nikiomba na kuamini, amen.